Kampuni binafsi za ulinzi hapa nchini ambazo zinaajiri askari wasio na sifa, ikiwemo ambao hawajapata mafunzo ya askari wa akiba maarufu kama mgambo ama mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Kampuni hizo zipo hatarini kufutiwa usajili wake. Hayo yamesemwa na WAZIRI wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola akiwa huko mkoani Mara.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara katika kata ya Nansimo, jimbo la Mwibara huku mkoani Mara, Waziri Lugola amesema kutokana na upungufu wa askari, serikali iliruhusu kuwepo na makampuni binafsi ya ulinzi kwa ajili ya kusaidia masuala ya ulinzi na usalama nchini. Lakini baadhi ya makampuni haya yanavunja sheria na kuajiri walinzi wasiokuwa na mafunzo yoyote na askari waliostaafu ambao kimsingi wamechoka na hawawezi tena kufanya kazi hizo. Aidha, Waziri Lugola amesema baadhi ya makampuni haya yamekuwa yakiwalipa mishahara midogo walinzi hao na wengine kutolipwa kabisa.
Makampuni ya ulinzi haya binafsi, ajira zao na malipo wanayowalipa askari, wengi wamekuwa wakiwatapeli. Askari hawalipwi, wengine wanakopwa. Askari gani anayekopwa? Askari gani ambaye halipwi? Huyo ni askari wa namna gani huyo?
Kufuatia hali hiyo, serikali inakaribia kukamilisha mchakato wa kuwepo na sheria ya makampuni haya ya ulinzi ambayo itasimamia vizuri makampuni yote nchini, na sheria hiyo itaenda kudhibiti pia masuala ya ajira za askari hao.
Haiwezekani tukacheza cheza na swala la ulinzi na usalama. Ulinzi na usalama unahitaji watu ambao wana mafunzo, unahitaji watu ambao ni wakakamavu, unahitaji watu ambao hawana maradhi, unahitaji watu ambao wanaweza hata wakafukuzana na mhalifu. Lakini tunaona wanaajiri watu ambao hawana sifa hizo. Sasa hivi tuna utaratibu, tunakaribia kukamilisha kuwa na sheria ya makampuni binafsi ya ulinzi, sheria ambayo itasimamia vizuri makampuni haya binafsi ya ulinzi. Nina imani yangu kwamba sheria hii itaenda kudhibiti hata kwenye swala la